Kwamba tuna uwezo, sema tuna uwezekano wa kumkosa Yesu. Walikuwa wakitembea katika njia mbaya kutoka kwenye ushirika wa waumini wa Yerusalemu, waliondoka kwenye ushirika wa kanisa. Kuna watu wanatoka hawakosa, nimekwambia, waliondoka kwenye ushirika. Washiriki wote wa Yerusalemu, wanafunzi walikuwa wamekaa Yerusalemu, wako ghorofani, wao wakajifanya wajanja, wanaondoka, na ndipo mawazo yakawa mengi, ni bora wangebaki na wenzao ili waombe. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, ni bora ukawa ndani ya kanisa hata kama una dhambi nyingi kama mchanga wa bahari, kama ulivyoomba. Sikiliza, kaa kwa Yesu, atakubebea mzigo. Ukiondoka ni rahisi kupotea. Baki kanisani. Na mimi nawaambia, na mimi nakutangaza hapa kanisani tunabanana hapa hapa, hatoki mtu.
Amen.
Yesu najua alikonitoa, siwezi kumsaliti tena siku moja. Ninamwomba kila siku anifanye kuwa mtoto wake.
Amen.
Eti amenikwaza, siendi na kanisani. Aliyekukwaza mwenyewe hawezi hata kutengeneza mkia wa mjusi. Halafu nao unazia unaacha kanisa. Huyo mwenyewe ambaye anakutia mkwara hana chochote, anasubiri neema kama wewe. Mchungaji amenikwaza. Mchungaji huyo huyo naye anaenda mahali fulani anapiga magoti kuomba neema ya Yesu, naye anasubiri ujio wa Yesu mara ya pili aende mbinguni. Mawili, aende ama apotee. Maana wokovu nao ni wa kuchagua. Unaweza ukapotea, unaona, unaweza ukaenda, unaona. Wote mliokwazika, mliokuwa na ajenda ya kutoka kanisani baada ya makambi, airisha hiyo ajenda. Waliokukwaza ni watu tu waliokula wali maharage, hawana chochote.